Mtazamaji, kiongozi wa chama cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania Tundu Lissu, ambaye amekuwa ughaibuni mafichoni, amerejea nchini Tanzania na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wafuasi wake. Lissu aliondoka Tanzania mwaka 2017 baada ya kufyatuliwa risasi alipofikishwa Kenya kwa matibabu kabla ya kuelekea Ubelgiji ambako ameishi hadi sasa. Na mnamo mwaka 2020 Lissu alijitosa kuwania urais dhidi ya rais mstaafu John Pombe Magufuli ambaye pia ni marehemu na kuibuka nambari 2 kwenye kinyang'anyiro hicho. Lissu alipigwa risasi tarehe 16 mwaka 2017 na amekuwa akipokea matibabu mbalimbali ikiwemo upasuaji mara kadhaa kuondoa risasi mwilini. Aliwasili Dar es Salaam kwenye ndege iliyotokea jijini Brussels, Ubelgiji. Mtazamaji, nilivyokujuza mimi sitakwambia mengi kuhusiana na siasa za kanda, bali mwanahabari mwenza Leila Mohamed yuko upande wa pili wa studio, atatujuza mengi tu kuhusiana na taarifa hizi za kanda. Leila, ni zamu yako.
Asante sana Frida. Na ni siasa za wanasiasa nchini Tanzania ambazo tunazipa kipaumbele hii leo. Niko naye Mtanzania na mwanadiplomasia Nicholas Minde. Asante sana kwa kujiunga nasi. Moja kwa moja, amepokewa Tundu Lissu kama shujaa ambaye anawasili nyumbani. Watanzania wanahisi vipi kuhusiana na swala hili la yeye kurejea nchini baada kuondoka katika hali tete?
Ni jambo zuri kwa demokrasia Tanzania kwa huyu kiongozi wa upinzani ambaye aligombea urais mwaka 2020 ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema kuwasili Tanzania baada ya kukaa kizuizini kwa takriban miaka mitatu minne. Kwa hiyo Watanzania ambao wanapenda haki, amani na demokrasia ambayo ni endelevu, nadhani wameikaribisha jambo hili kwa furaha na mategemeo mapya katika kujenga demokrasia Tanzania.
Rais Samia Suluhu Hassan alipokutana na Tundu Lissu jijini Brussels, Ubelgiji, alipokwenda kusafiri huko, wengi walihisi kana kwamba ni hali ambayo ni ati ati. Maanake kumbuka Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa Mzee John Pombe Magufuli, na ni wakati wa Magufuli ambapo siasa hizi za vyama vingi nchini kulikuwa na usimamizi mkali kuhusiana na swala hilo.
Nadhani nilikuwa ni ndo mwanzo mzuri wa kuendeleza kwa demokrasia ya mazungumzo na maridhiano. Kwa hiyo kitendo cha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukutana na Tundu Lissu mwezi wa pili mwaka jana 2022 huko Ubelgiji, ilikuwa ni jambo zuri ambalo ilileta kama ilikuwa inakaribisha mazungumzo, maridhiano na majadiliano, ambaye baadaye tunaona kwamba ni katika kauli hiyo, katika muktadha huu ambao tunaona kwamba tumeona kuundwa kwa kikosi kazi cha demokrasia na upanuzi wa demokrasia Tanzania. Kwa hiyo ile handshake na mazungumzo ya awali ilikuwa ni jambo zuri sana kwa Tanzania, hasa kwa mama ambaye kidogo anaenda kabisa kinyume na mtangulizi wake.
Kuna baadhi ya wanasiasa nchini Tanzania ambao katika mwaka 2020 walikimbilia Kenya. Mmoja aliondoka na familia yake kupitia hapa Kenya na kuelekea bara Ulaya. Unadhani hatua hii itawapatia motisha kurejea kupiga siasa zao nchini Tanzania?
Labda nikupatie muktadha kidogo. Mapema mwezi huu, kabla ndo ni kwa kauli kama ya mwaka mpya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan aliondoa zuio la mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa imewekwa Tanzania kuanzia mwaka 2016. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kukaribisha demokrasia na mazungumzo, na ilikuwa ndo nadhani ndo ilikuwa ilichagiza kauli za viongozi ambao walikuwa wanaishi kizuizini, Tundu Lissu, kuna mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na wengine kutaka kurudi Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni kiashirio tosha kwamba kwa sasa hivi Tanzania tunataka kufanya siasa ambayo ni siasa safi, siasa ya uwazi, siasa ya maridhiano na hali kadhalika. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Tanzania katika na hasa Mama Samia Suluhu Hassan kupanua wigo wa kuzungumza na kufanya siasa bila kero yoyote.
Pindi tu walipokutana nilimwona kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe alikuwepo, nikatizama kwa vyema nikamwona pia Freeman Mbowe alikuwa katika mkutano huo wa Ikulu Dar es Salaam. Jumamosi iliyopita chama cha Chadema kilifanya mkutano wake wa kwanza mjini Moshi. ACT Wazalendo imeweza kutoa vidosho tu kwamba wanataka kupanga mkutano mkubwa zaidi. Unahisi kana kwamba viongozi hawa ambao miaka hapo awali waweza kupinga serikali ya Tanzania kwa kiwango kikubwa, sasa watapata fursa ya kusema wanayosema bila ya kuhisi kana kwamba wataweza kukamatwa?
Bila shaka ni jambo zuri kama nilivyokuelezea, na huu mkutano uliofanyika Mwanza Jumamosi iliyopita ni kiashirio kwamba Watanzania walikuwa na uchu sana wa kufanya siasa ambayo ni siasa ya vyama vingi, ambayo sio kwamba wanaomba, ni jambo ambalo limewekwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi na ushiriki wa vyama ni vyama vyote. Kwa hiyo kufanya hii mikutano ya hadhara pamoja na mikutano ya ndani ambayo hapo awali ilikuwa kidogo tunaona kwamba polisi, jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi vilikuwa vikizuia mikutano hii, sio tu kwa Chadema, hata kwa chama hiki kingine cha upinzani cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo tunaona ni zuri. Ukumbuke kwamba tuna kama mwaka mmoja hivi kabla uchaguzi mkuu wa 2025. Nadhani ni mwendelezo mzuri wa kutaka kupanua wigo, lakini hasa nadhani haitaishia hapo. Kuna madai mengi ambayo vyama vya upinzani vinataka, ikiwemo dai kubwa la katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi.
Swala hilo la katiba mpya ni jambo ambalo tumezungumzia kwa miaka mingi. Unadhani Tanzania kwa sasa ina uchu wa kutaka katiba mpya na kufikia mataifa kama hivi Kenya ambayo kwa sasa tuko na katiba mpya mwongo mmoja sasa?
Nadhani madai ya katiba ni jambo sio ambalo ni kweli limekuwa kwa muda mrefu na ni jambo ambalo linazua hisia kubwa, sio jambo ambalo unaweza kusema kwamba limefika wakati wake, lakini ninavyoona kumekuwa na tume kadhaa ambazo zinazungumzia mageuzi ya sheria kandamizi, inazungumzia mageuzi ya vyombo vya ulinzi, mageuzi ya tume huru ya uchaguzi, pamoja na madai mengine yote ya kisheria ambayo kwa ujumla yote yanazungumzwa katika sheria mama ambayo ni katiba. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba tunaona kwamba hili jambo la kudai katiba mpya sio jambo la kuombwa, lakini ni jambo ambalo linahitajika kufanyika haraka sana, na nadhani ujio wa Tundu Lissu pamoja na huu msukumo wa vyama vingi kwa sasa ni italeta ule msukumo wa kudai katiba mpya, hasa mapendekezo mengi ambayo yanahusiana na katiba mpya ikiwemo tume huru, matokeo rais kupingwa mahakamani, pamoja na madai mengine ambayo ni ya kupanua demokrasia kwa ujumla.
Mama Samia Suluhu Hassan amefanya vyema kuvuka kwenye upande wa pili wa upinzani na kuwaleta karibu, lakini ndani ya chama chake cha CCM amepatwa na misuko misuko na sio wote ambao wamemkumbatia, lakini kwa sasa yeye ndiye kinara wa chama cha CCM. Unadhani katika kuelekea katika uchaguzi wa mwaka unaokuja atakuwa vipi katika siasa zake anazozicheza nchini Tanzania?
Jambo ambalo ni changamoto kubwa kwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba aliingia madarakani baada ya mtangulizi wake kufariki. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema hana ile legitimacy, lakini kwamba katiba inakubali kwamba kama rais atafariki basi makamu wake atachukua usukani. Hiyo kidogo inamweka katika nafasi ambayo kidogo ilikuwa ni ya kutokuwa na nguvu na tamko halisi hasa katika chama chake. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna wale wafuasi wa ambao walikuwa ni wandani wakubwa sana wa Magufuli ambao kidogo walikuwa na wanampinga. Na nadhani mama amejaribu kwa kiasi kikubwa katika kuleta serikali yake ambayo ni kuunda serikali yake. Amefanya mabadiliko kadhaa katika baraza la mawaziri mara tatu sasa hivi.
Hivi karibuni alifanya mabadiliko katika usimamizi wa wilaya.
Hivi karibu ndiyo amefanya mabadiliko hayo katika sekta nyeti, kwa mfano mkuu wa polisi, mkuu wa jeshi pamoja na mengine yote. Hii pia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote haya ni katika kuendeleza na kutaka kuweka Ile sauti yake isikike ni kutengeneza kikosi chake. Na hata hapa mwezi wa 12 katika mkutano mkuu wa CCM mjini Dodoma aliweka hadharani kwamba kwa sasa anaenda kuunda timu yake ambayo kidogo itamwezesha kufanya maamuzi bila kuangaliwa kwamba unajua kwamba huna legitimacy wala nini. Kwa hiyo mi naona anajiandaa. Of course ikumbuke pia ni mwanasiasa na ni kiongozi wa chama, kwa hiyo mambo yote haya yanaenda kufanyika katika maandalizi ya mwaka 2025 ambayo ni uchaguzi mkuu Tanzania.
Kama Mtanzania na pia mwanadiplomasia na mwenye kuelewa siasa za Tanzania, tumemwona amekuwa tofauti sana na Pombe Magufuli. Kwa sasa amekuwa nchini Senegal ambapo anakutana na viongozi wengine akiwepo Rais wa Kenya William Ruto katika kikao ambacho pia yeye ameshiriki. Katika muda huu ambapo anaelekea uchaguzini, unadhani kwamba ako na uwezo wa kukabiliana kisiasa na vigogo wa kisiasa kama vile akina Tundu Lissu, Freeman Mbowe, akina Zitto Kabwe na wanasiasa wengine ndani ya CCM?
Kwa wale ambao ni waangalizi wa ndani kabisa wa mwenendo wa Rais Samia Suluhu Hassan watakwambia kwamba amejifunza siasa kwa haraka sana na ile kwa kimombo wanaita statecraft katika kuunda na kuangalia masuala ya siasa pamoja na ya uongozi pamoja na nini. Kwa hiyo ameweza kwa kiasi kikubwa kuweka sauti yake na kushika hatamu. Kwa tumeona jinsi gani ameunda ame balance chama chake pamoja na serikali yake, kufanya mikutano na marais wa nje. Kama ulivyotaja, amefanya mikutano na marais, kwa mfano rais wa Marekani pamoja na marais wa Afrika. Kwa hiyo kusema ukweli amejiandaa. Of course ana changamoto nyingi na kuna mambo mengi ambayo pia wapinzani wanaweza kusema kwamba amefeli. Kwa hiyo mwaka huu 2023 na 24 utakuwa ni kielelezo tosha kama kweli anaweza kustahimili zile kashikashi kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Asante sana Nicholas Minde, ni mchanganuzi na mwanadiplomasia kutoka Tanzania. Tumekuwa tukizungumzia swala zima la kurejea nchini Tanzania kwa Tundu Lissu ambaye aliwania urais mwaka 2020. Kwa sasa nampigia pasi Joshua Makori ambaye atakuletea taarifa kuntu za spoti baada ya taarifa hii kuingia.